Kuna mengi ambayo yanaendelea. Kozi wewe ni kijana mpambanaji, lakini pia ndo kama hivi unaelekea kwenye ndoa, lakini tukirudi mtaani bwana, kuna mambo mengi sana pia yanaendelea, hususan katika game letu la muziki wa Bongo Flava. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mnashabikia pia Bongo Flava?
Miziki yote naipenda, hususani sasa hivi kutokana mimi umri unaenda, ndio maana nimekaa Vikindu kwa sababu Vikindu kule ni nje ya mji na sisi wazee tunatakiwa tukae kule sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana ukija kwangu pale nimepanda matembele madogo madogo, na siku hizi pia nimejifunza kunywa kahawa kwa kishafika mida ya usiku pale, kwa sababu mimi ni mtu mzima sasa hivi, navaa tu taulo langu nakaa kwenye kibaraza changu pale na kunywa kahawa na mimi kama Mwarabu tu wa Somalia. Msuli ya eti taulo tena, na umri ndio tunasema tunachapia kidogo.
Okay, sawa. Na labda katika listi ya wasanii ambao unaona kabisa kwamba wanafanya vizuri na hata pengine ikitokea inawezekana hata siku ya harusi ukatamani wawepo, kwa upande wako ni wapi?
Wasanii wengi wanafanya vizuri, kila mmoja anafanya vizuri, lakini mimi na mzee wangu marehemu Mzee Majuto alituhusia kitu kimoja, akasema mwanamuziki yeyote star ni yule mwenye nidhamu. Umeshaona, kwa mimi na respect sana nidhamu ya mtu. Kwa hiyo mimi Barnaba huaga na mpendaga sana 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 ya, kwa sababu ni mtu mwenye nidhamu. Kwa hiyo mimi napenda sana. Pia yeye pia ni mtu wa kujitoa kwenye shughuli za watu. Kwa hiyo mimi nampenda pia kwa sababu Barnaba ni mtu kama tuseme ni kama mimi ninavyoishi. Umeelewa? Yaani kwa maisha ya kawaida anajua ubinadamu. Unajua ukiwa na utu ndo kila kitu, roho, utu ndo kila kitu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo umependekeza kwamba hata ikitokea siku ya harusi basi Barnaba aweze kuhusika kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Na kadi yangu anayo, nadhani nimepata kadi kwa sababu ni familia ile. Kwa na kadi amepata ndugu yangu yule. Ana baya. Ndio maana mimi hata nikipigiwa simu leo kesho kama naye ana jambo lake lolote. Sio mimi tu, msanii yoyote hapa comedy unayemuona, si Mkojani, si Tini, si Masantula, si nani. Yaani wote wanamheshimu yule jamaa. Yaani Barnaba hamna mtu yote ambaye anamshindwa hapa akishasema ana jambo lake.
Sawa sawa.
Ni mtu wa kujitoa sana. Na kama unavyomuona Dulla Makabila. Dulla Makabila naye ni mtu wa kujitoa sana kwa watu.
Sawa sawa.
Yani tunashirikiana kwa ukaribu. Kwa hiyo ni watu ambao mimi na respect sana.
Sawa sawa.
Nilimsahau ndugu yangu kwenye Singeli Dulla Makabila.
Okay.
Namkubali sana, nampenda sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo vinaendelea. Kwa upande wako wewe ma ex kwanza umejipangaje nao namna kuweza kuwaweka sawa? Maana sidhani kama una ex.
Ina maana kama mimi nimemudu mpaka leo hii kukaa na mke wangu miaka 8. Na maana nishawamudu hao. Ndio maana nimekwambia tayari kukaa miaka 8 sio mchezo, unajua.
Yes, lakini hiyo labda ilikuwa inawapelekea kusema kwamba ndoa si bado bwana, atarudi tu. Sasa hivi unaingia kwenye ndoa halali sasa. Umejipanga, yes.
Hamna, kama tabia yako ni tabia yako tu, asikudanganye mtu. Yaani tabia yako ni tabia yako. Kwa hiyo mimi hainibadilishi kitu nikiwa nimeoa, umeona nipo hivi bado sijaoa hapa, maana ndo natarajia. Kwa hiyo bado, kwa hiyo nikishaoa nitakuwa vile vile.
Okay.
Nitamheshimu mke wangu, nitampenda kwa sababu yeye ndo mama watoto wangu yule. Kwa hiyo hana tabu. Tushazoeana, ndio hivyo. Na japo kwa mambo ya kugombana gombana yapo sometime, na mtu anagombana na kaka yake na dada yake. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, sio?
Okay.
Yeah.
Sawa. Tutarajie pia labda siku moja labda Ringo atasimama kuweza kumnadi ex wake wa zamani kwa sababu labda alimpigania kwa namna moja ama nyingine mpaka leo ameweza kufika hapa.
Ndio.
Maana najua wanasemaga kwamba kwenye mafanikio ya mwanaume yote nyuma kuna mwanamke. Na sina imani sana, lakini siwezi nikasema sana kwenye hilo kwa sababu sijui mahusiano yenu ya wewe na huyo mke wako mtarajiwa yalianza vipi. Pengine labda kipindi umetusua zaidi ama bado kawaida, lakini naamini kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa naye kabla ya Ringo huyu wa leo hii.
Hiyo naeleweka.
Je, tutarajie pia kwamba siku moja kumsimamisha tuweze kumshuhudia?
Kumshuhudia, yani kumtangaza mke wangu
Yes, kwamba bwana hapana, kwamba huyu bwana ndo aliyenifanya mimi nikaingia kwenye tasnia, labda kwa moja ama nyingine alinisaidia hivi na vile.
kuhusu ex.
Yes.
Yani ma ex unazungumzia.
Ma ex wale ambao wenye faida kwako, walikuwa na faida kwako.
Sasa hiyo kitu ya haiwezekani. Unajua kama kwenye mahusiano kama unaheshimu kuna kitu kinaitwa wivu, ama mwenzako hajawahi kukukosea, basi unatakiwa uheshimu hisia ya mwenzio. Kwa hiyo mimi namrespect mke wangu kwa sababu hajawahi kunionyesha tabia nyingine ya ovyo. Umeshanielewa? Na mpaka unasema ex ni mtu ambaye mshaachana.
Ishaachana.
Kwa hiyo mimi hata mawasiliano na watu hao tena wa zamani niliokuwa nao nimeshaachana navyo vitu, kwa sababu pia wenzetu wanawake ni viumbe vidhaifu, na ndio maana Mwenyezi Mungu alisema ishini nao kwa akili. Umeshanielewa? Mwanamke kuvumilia ni ngumu sana. Tena unaweza ukasababisha mengine, ukasema hivyo akasema mbona bado wanaonekana wanaendelea.
Yana ni
Ukajikuta wamesababisha matatizo. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya hivyo.
sawa sawa.
Labda kuwasiliana tu kwa sababu nimezaa, mimi nimezaa na mtu wangu nilikuwa naishi naye zamani.
Na
Kwa hiyo kuwasiliana kuhusu mtoto ni jambo la kawaida, yeah.
okay.
Sawa. Hii inaleta tafsiri gani kwa namna moja ama nyingine inaweza kutokea kwa upande wa Diamond Platnumz? Aliweza bwana kumuita mpenzi wake wa zamani kabisa. Mimi najua hata pia hii nyimbo akamwambie wewe ndio ulikuwa ulikubali sana, lakini nyuma yake kulikuwa na story ambayo alikuwa ameambiwa mwanamke ambaye ni Sarah, na ameweza kukaa muda mrefu sana, lakini juzi kati kaweza kumtambulisha bwana kwamba si yule Sarah ambaye nilikuwa naambia ndio huyu ambaye ni ex wake.
Ndio.
Hii inaleta picha gani labda kwa namna moja ama nyingine, ikiwa kwamba Diamond bado yupo kwenye mahusiano na bibi Zuchu?
Sasa hapo kuna nizungumze kwa namna mbili tofauti, yani kwa utakuta Diamond huwezi kumfananisha na mimi kwa sababu mimi nipo kwenye mahusiano tayari na mke tuseme, yani na maana mimi nimekaa naye miaka 8 ndani tayari ni mke wangu, umeshanielewa sijui.
Ndio.
Yeye yupo kwenye mahusiano ambayo yale bado hawajaishi pamoja, maana kila mtu anaishi kwake, hapo kuna utofauti. Kwa hiyo ina maana wale bado ni vijana wao, umeshanielewa, bado hawajaamua sasa kuwa rasmi.
Vijana.
Kwa hiyo basi vitu kama hivyo kutokea ni lazima, lakini mimi naamini kabisa kama angekuwa anaishi kabisa ndani na huyo mtu wake, ina maana isingefikia hatua hiyo, asingeweza kumtambulisha ex wake wa zamani.
Sawa. Sawa. Mimi naamini naam.
Mimi tayari mimi ni mtu mzima sasa, yani mtu mzima Diamond ni basi like kwenye umri nadhani mimi ni mkubwa.
Yes. Sawa.
Wiki umri nadhani mimi ni mkubwa, umri unaenda. Mimi nimezaliwa Magomeni Kota pale mpaka kota zimevunjwa, zimejengwa magorofa, nipo tu.
Babu. Lakini unaonekana bado yani yule yule Ringo. Mimi mpaka nakuwa hivi bado namuona yule Ringo ambaye nilikuwa namuona zamani, bado namuona vile vile. Nini siri hapo pia?
Mimi ni handsome ndo kinachowafanya watu waone bado mdogo. Kwa hiyo uzuri unachangia. Ndio maana nawaambia watu wakati mwingine napita na ficha asili tu, napita sehemu, unaona nikishapita sehemu unaweza kukuta tu huku nyuma unasikia tu wanawake wananong'ona nong'ona, ila mimi sipendagi sana kuwajibu, utasikia tu wananifananisha na Jux, basi ni vitu vya kawaida tu.
Jux, handsome boy.
Ila tu wanasema mimi Kasolo ni mfupi, lakini ni Jux mtupu wenyewe wanaposema wadada.
Okay. Mpango wa kurudi kugombea diwani ni kama sasa ubunge.
Nigombania ubunge. Unanishusha. Mimi nigombania ubunge.
Sio diwani kwa ubunge.
Ubunge ni kisa nchi.
Bado upo?
Mimi vya kwanza mambo mawili. Kwanza niliogopa kurogwa, lakini pia mama alinikataza.
Okay. Sawa.
Mama alinikumbusha tu tukio la nyuma, akaniambia unakumbuka mjomba wako ashakuchukuliwa na mamba ndani, ndio unapoenda kugombania huko. Basi nilipokumbuka ile nikaona ngoja nimsikilize mama.
Kumbe jambo lilianza toka kwa mjomba huko.
Muda mrefu kidogo.
Okay.
Ya, lakini nilitikisa nchi. Yule ni ubunge kaka.
Noma sana. Lakini kama design kama ungeshinda hilo.
Yule ni ubunge. Ilikuwa nachukua. Ilikuwa nachukua kabisa bila kupingwa.
Okay.
Kwa sababu Liuli ni nyumbani na anapendwa. Umeshanielewa eh? Tena ilikuwa nagombania kwa tiketi ya CCM nakumbuka.
Okay.
Nilikuwa napita mimi kwa kishindo kabisa.
Sawa.
2025 inakuja hiyo, vipi urudi tena kugombea hiyo nafasi ya ubunge?
Kule nimeona sio kwangu kule. Nimeona sio kwangu, lakini kama nitaona kwa sababu siku hizi niko Vikindu pale, kwa hiyo nitaangalia. Nitaangalia. Wananchi wangu wakisema Ringo poa baridi gombania, nagombania.
Okay. Sawa. Bwana, shukrani sana.
Poa, tupo pamoja sana.
Poa poa kabisa.